Maana unakutana na mtu anakuambia hivi, toa ndio ubarikiwe. Sawa, kama neno la Mungu limekujia kwa saa hiyo, nitoe kwa kusudi fulani ili nibarikiwe, is okay. Na ukitoa utaona baraka zake, lakini sio garanti kutoa ndio Mungu anizidishie. Toa moyo wako kumsikiliza Mungu. Kile atakufundisha, anasema mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida, nikuongozae katika njia ipasayo kuiendea. Kwa njia ipasayo kuiendea. Maanake Mungu anataka uendee njia fulani. Shetani naye hataki ufikie hiyo njia. Mungu anasemaje? Anasema kaa nikufundishe. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozae katika njia ipasayo kuiendea. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Alafu mtu anakuja kuambia wewe toa. Nimeona matapeli waliinuka, watu wakatoa mpaka magari yao, wakafilisika. Unajua mtu mzima akifilisika haongei. Anakuwa kama yupo tu. Yupo yupo, anajikaza tu. Hasemi nimetapeliwa. Maana ataambiwa mzee na akili zako zote hizi ulikuwa hapa. Anajifanya tu, mambo yamekuwa magumu siku hizi. Nimeona matapeli wameingia. Sikiliza na ikwambie, hata shetani anatoaga unabii. Kama hujui, nenda soma Injili ya Mathayo, Injili ya Marko kwenye sura ya 4. Yesu aliruhusiwa kwenda nyikani akajaribiwa na shetani. Shetani anaongeaga, my friend. Nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kuna mafundisho yanayotoka kuzimu ambayo hayajengi, hayafunui siri ya ufalme wa Mungu. Watu watatokaje? Haya yanataka tu chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete. Roho yangu itafunguliwaje? Chuma ulete. Na matapeli naye wajanja. Naambia ameshaleta Twende kwa mwanasheria, andika. Nimetoa kwa Bwana kwa hiari. Toa. Leta nafungua kila kitu. Haya, wewe Mungu anaenda kukubariki. Anaenda kunibariki wapi wakati tu alishanibariki? Ngoja nikwambie. Baraka Mungu anayejifunua kwa watu iko hivi. Mungu inafika saa anapotaka kukuzidisha ndio atakwambia toa, lakini utasikia wewe mwenyewe. Atasema na roho yako. Hata kama mtumishi atafundisha, utasikia ndani ya roho yako inatiki. Ukiomba unasikia anabaki wewe na Roho Mtakatifu, unaenda naye nyumbani. Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi. Unaona anapanuka taratibu ndani yako. Sio ile ya kulazimishwa. Oh, usipotoa utakufa. Usipotoa unakwenda kufa. Usipotoa unalaniwa. Hey! Mwambia we funga mdomo. Siku alipokuwa ananipa hajaniambia atakulaani. Leo sasa na sana natoa, ananilazimisha. Usilazimishwe wewe. Akikutishia mwambie mimi nakusamehe, lakini utakutana na yeye ambaye ninamsubiri.